Msimharibie brand kisa mnataka kiki jamani. Wewe, mimi hapa msinilaumu, naenda kama mzazi wa Omari. Marioo ni msanii wangu. My wig is very white, yeah? Jamani kuwa na hela. Alafu boga mawigi hana na marasta hatari. Mpeni ubalozi jamani, makampuni Tanzania. Mnamtesa maana Paula ni balozi. Anaposti kwa wiki mara tatu. Mmoja anakuwa kanuna, hajapenda kuposti. Anakaaga hivi. Paula utawaua watu wewe, wasanii wewe. Nateseka na mtu ambaye haimbi, sio video queen. Yupo tu kwenye video za maboyfriend zake, mtakufa vibaya. Hem, sikilizeni. Alafu pia wanaosema si Omari mapenzi yamemzidi, nimeona vicaption si Marioo, wewe mapenzi yamemzidi. Hajazidiwa na mapenzi, hajazidiwa na ugolo yule, hajazidiwa hata na mba. Maisha yake yenyewe hajamzidi. Yaani ngoja niwaambie iko hivi. Ile nyimbo alikuwa na rekodi. Sisi tuna shobo tusojua kuandika nyimbo nzuri, naomba niimbe na wewe mpenzi kimapenzi.
Jamani, anaitwa GigyMoney, the one and only. Wewe tena.
Wewe nakwambiaje? Nilipopata habari kwa watu wananipigia sana kwa sababu mimi nishakuwa tajiri, si unajua eh?
Wewe tena.
Naambiwa nimenunuliwa gari na msanii mkubwa, lakini msisahau nywele na nipo. Ziko Jonijo hair.
Wewe tena.
Nywele zote nzuri. Huyo dada yenu wenyewe wa taifa hana wigi, na wigi moja inanuka ubongo mpumbavu.
Asante.
Naambiaje njoo kwa Time to Shine Tanzania nzima.
Wewe tena.
Asongee na watu abroad. La nje ya umizi. Kasema na posti nini? Mwambie nitumie, nimeuchubua sasa hivi. Asiposti wa zamani. Mwambieni nimeuchubua, unang'aa kama nywele sasa hivi. Wewe unataka kupost. Amesema Gigi ameuchubua kwa kufanya mpango wa kutumia sasa hivi. Post like a blonde hair, bitch.
Bana, umeona mambo yalivyo. Hiyo ni video ambayo Gigy Money kaiposti, yani kana kwamba kanunua ugomvi wa Marioo pamoja na Abby Chams, lakini vile vile Mange Kimambi dada wa taifa pia yeye kaununua ugomvi, umeona bana, wa Gigy Money pamoja na Abby Chams, umeona bana. So mambo yapo hivyo kwa mtandaoni, pamechafuka kinoma noma. Kwa wewe ambaye umeangalia na kwa wewe ambaye ulikuwa bado hujaziangalia hizi video, kuwa na mimi hapa msanuaji wa Mega TV Online Mr. Update hapa hapa, utazipata bana. Unaambiwa chanzo cha ugomvi ni kwamba Marioo alimweka Abby Chams kwenye ngoma, walifanya collab pamoja ya ngoma mpya hapo ya Roni, lakini mwisho wa siku Marioo alimfuta Abby Chams verse yake, yani kana kwamba kuipenda, umeona bana. So mambo yako hivyo, kitu ambacho kilimfanya Abby Chams kwa mind akaandika maneno fulani hivi ya madongo, japokuwa kumtaja Marioo, lakini Marioo yeye akaamua kuingia Wasafi kwenye interview moja kwa moja akamchana kwamba asifanye kama vitu kama hivi vya kumchafua, na mwisho wa siku ikitokea tena Abby Chams ame mention vitu fulani hivi kwa Marioo, Marioo atamfanya kitu kibaya, umeona bana. Aliamua kuingia mpaka kwenye Insta story yake akaandika kwamba nimechukizwa kwa sababu siamini kama unaweza kuwa na roho mbaya kiasi hiko. Kwa hiyo unakubali wenzako waonekane wabaya kwa sababu tu wewe unataka kiki, unataka kutrend Instagram. Ni maneno ya Marioo au vijembe ambavyo alirusha kwa Abby Chams, umeona bana. So, mpaka sasa hivi Zuchu pia unaambiwa kaingia kabishana na Mange Kimambi, pia wametukanana kinoma noma. So habari zote ni hapa hapa Mega TV Online na mimi msanuaji wako Mr. Update. Utulia hapa hapa, kisha umesubscribe kama hujasubscribe na umegusa alama ya kengele ili video zote au update zote ambazo nitakuwa naziweka kuanzia sasa unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata. Make sure umepita kwenye video nyingine za hivi karibuni ambazo tumepost ukaweza kujionea habari au pia ukashare kwa marafiki zako. Unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nikutakia siku njema na asante sana. Kuwa karibu na mimi uweze kupata updates na habari zote ambazo zinakuwa kwenye headlines. Chao mtu wangu.